Na magarawa hatuna tamia, tutakafanya nini?
Sasa kwanza Kadondo nikwambie, sisi tuwazoa madili, tushajijua hatuna kitu, kutafuta polo na kwambia tukashuka bondeni huko, tukachokiona kilicho tuelekea kizuri tukakichukua, tujavile tujuri tukauza, tukapata pesa, chips kwa keje twenzetu.
Hapo sawa. Sawa hapo. Sawa. Zetu basi.
Halo.
Halo, habari?
Safi. Sasa bwana yule kuku kashachukuliwa hapa.
Yule kishingo washaniua, lakini mwaka huu nitamuonesha mtu.
Yule kishingo ehe. Basi sawa, wewe mwenyewe utakavyoona, lakini bwana yule kuku kashachukuliwa hapa.
Haya haya, nimekusikia.
Basi sawa.
Haya. Ah. Maluni gani bwana, kila mmoja aniibia mie. Ah.
Bosi, lazima ugonge kengele. Wangalia mtoto wa mtu saizi huko.
Mzee Jimbi, Mzee Jimbi, Mzee Jimbi.
Wajukuu zangu.
Kama Mzee Jimbi.
Marhaba. Wa alaikum salam. Naam. Ah, Kadondo eh? Ah, umekuwa na mzee.
Mzee Jimbi. Twauza kuku huyo.
Hakuna mashaka. Kuku mzuri. Mna mabanda nyie?
Sana.
Mwafuga kuku?
Sana.
Vizuri sana. Mwana vijana sasa wanavyotakiwa wajishughulishe, sio kukaa mkalema tu.
Tulemai.
Haya. Kiasi gani kuku?
Huyo tupe 18,000.
Yeah.
19,000.
Ah. Hebu zungumza Kiswahili. Unakaa basi sipiringia roho.
Tunataka kupunguzia na lakini 8,000.
8,000 babu ana akili huyo. Hajafagia hapo banda. Yaja akichukua kuku akiuza mie kuku ndo nauaji wa matungu huyo. Babu kuku tupe 18,000 sisi tuondoke.
Sawa, nimemkubali huyu kuku.
Hajafagia hapo banda huyo.
Nimemkubali. Lakini hapa nilipo sina shilingi 100. Pesa dagaa 100 nishinda. Kwa hivyo sasa kuna Mzee Chongowe, nadhani mnamjua. Yule Mzee Chongowe ni tajiri mkubwa sana.
Wanjua sana.
Yule kuku wa aina yoyote ananunua. Kwa hivyo nendani huyu kuku kamuuzieni, yule ananunua kila aina ya kuku.
Mpaka vitoto.
Mpaka vitoto kama unavyosema kuchi, kila aina ya kuku mpaka njiwa kama mpelekeni tu nyie.
Haya.
Unafahamu? Basi huyu hapa ni ndani. Hamtakosa pesa hapo.
Hatukosi.
Ah, jogo nzuri kama ni kesho kutwa nileteani mie.
Ah, hatukuleta taki tena mkono sasa.
Ah, hey, watoto hawa. Subiri sasa. Pige Mzee Chongowe.
Pesa hii.
Mzee Chongowe.
Hey.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Sasa baba, nimewakutia watoto wa mahabisi hawa wawili wanaofuatana fuatana sana wa watundu watundu hawa.
Ndio. Ehe.
Bana wana jogoo mkubwa sana. Nadhani hapa mtaani wewe Ndio mfugaji mkuu wa kuku. Kwa hivyo mimi na 100% kuku ni wa kwako na washamuiba. Na nimewafahamisha waje kwako wewe. Kwa hivyo wanakuletea kuku. Tena mkubwa yule kishingo yule.
We mzee Jimbi usijali, mimi hizo taarifa zote ninazo. We waache waje tu. Haya. Toto hana adabu. Ngoja waje. Watanijua mimi ni nani leo. Ah.
Hodi hodi.
Odi. Odi.
Karibu.
Salamu mzee Chongoe.
Wa alaikum salam.
Kamonze Chongoe.
Marahaba. Hamjambo?
Chongoe tuauza kuku huyu.
Kuku. Hebu leta tumuone. Kuku amenona. Na hapa mmefika. Mkisikia ule tajiri wa mtaa mzee Chongoe ndo mimi. Nanunua kuku, bata, njiwa na mingine. Sawa? Hemzuieni kidogo nipokee hii simu. Halo? Bwana mganga, habari? Ah, ndio. Ehe. Ndiyo ndo ule kuku wangu kishingo, ndiyo huyo huyo. Watoto wawili wadogo. Ah, usiwaue, usiwaue, usiwaue. Mimi ninachotaka wageuze mende. Ehe. Hamna tabu, hamna tabu.
Mzee Chongoe. Mzee Chongoe. Huyu hapa kuku.
Nini? Washenzi nyi wakubwa nyi. Makeple nyi. Mmeingia mkenge mwaka huu kwa mzee Chongoe. Waibieni hao sio mie. Mne mnaacha kazi mna hiari muibe. Someni.